Karibu sana ndugu mpendwa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba sungura anakula ama sungura wanakula zao la karoti ama wanakula karoti. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako halisia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba unaweza ukapitia kwenye kipindi ambacho pengine kukawa kuna udhaifu ama kukawa kuna shida ya kimapato ama tunasema ukawa na tatizo kidogo la kiuchumi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini. Kama unajua kwamba kwa sasa unaweza ukapata chochote, hakikisha unaweza kuwa nacho makini kile kitu ambacho umekipata, kwa sababu unaweza ukatengeneza mazingira ambayo mwisho wa siku ukapata ugumu ama mwisho wa siku ukaja kufeli mbeleni, na hii ni kwa sababu kile kitu ambacho umekipata ama kile kiasi ambacho umekipata leo hii hujaweza kukitengenezea mazingira ama hujakitengenezea mazingira ya kuweza kupata akiba ama kuwa na akiba ambayo inaweza ikawa ni msaada kwa ajili ya kuweza kutatua shida fulani ama kuweza kusababisha jambo fulani liweze kutokea la muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, lakini pia hakikisha unakuwa ni mtu ambaye basi utapambania zaidi yale yote ya muhimu ili kutengeneza nafasi kubwa ya kuzidi kuimarika kiuchumi, lakini pia kutengeneza nafasi kubwa ambayo mwisho wa siku uchumi wako unaweza ukawa ni uchumi mzuri ama tunasema usiokuwa wa kutetereka. Na hii ni kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini pia kufahamu ni kitu gani ambacho ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kuwa makini katika swala zima la matumizi. Matumizi kwa asilimia kubwa yamekuwa ni chachu ama ni chanzo cha watu wengi kuweza kufeli ama kuanguka. Unakuta mtu anatumia kiasi ambacho ni kikubwa kuliko uwezo wake. Sasa hii inaweza ikakuharibia, lakini pia ikakutengenezea mazingira hatarishi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika katika mazingira yale ya familia, basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye basi utahusika kwa asilimia kubwa kutengeneza, lakini pia kupangilia yale yote ambayo yanahitajika kwenye familia, na wewe unakuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha basi yanatimia, ama tunasema kama ni malengo yanafanikiwa, ama mnapiga hatua kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini, lakini pia ni vizuri kuweza kutambua ni kitu gani ambacho inapaswa uweze kukifanya kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuja kwa matatizo ama kutokea kwa tatizo ambalo halitokaa kwa muda mrefu ama ambalo halitochukua muda mrefu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye hutopaniki ama tunasema hutokuwa na ghadhabu ama hutokuwa ni mtu wa kuendeshwa na hisia zaidi pindi ambapo tatizo litakuwa limeweza kujitokeza, bali inatakiwa uweze kuchukulia ni hali ya kawaida, lakini pia uweze kuamini ya kwamba hilo tatizo limejitokeza, lakini litakuwa lina muda tu ambao litaisha, ama tunasema litakuwa ni tatizo la muda. Mwisho wa siku utapata nafasi ya kuweza kuendelea na mambo yale ya muhimu zaidi ama mambo ambayo yanahusika zaidi na mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usiamini ya kwamba hayo matatizo yanaweza yakawepo, bali hayo matatizo yataisha na yatafikia muafaka, na ndipo utapata nafasi kubwa ya kuweza kuendelea na mengine. Kubwa zaidi inachotakiwa sasa ni kuweza kufahamu mzizi ama chanzo cha tatizo. Hiyo ndio sehemu ama tunasema hapo ndio pointi ambayo tunaweza tukaanza kubainisha chanzo, tukaweza kufahamu namna gani ya kuweza kukata mzizi wa fitina ama tukaweza kukata mzizi ambao unakuwa ni wa tatizo husika. Ukishafahamu basi kwa asilimia kubwa unaweza ukaepuka mengi kulingana na kufahamu pia chanzo cha tatizo ama uwepo wa tatizo hilo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi, lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kuwa na uangalifu zaidi katika yale yote ambayo unayofanya, lakini pia uweze kuwa na msimamo mmoja ambao utakuwa ni msimamo wako wa muda mrefu, kwa sababu usipokuwa na msimamo wa muda mrefu katika kitu ambacho unakifanya ama jambo ambalo umelianzisha, fahamu ya kwamba unatengeneza mazingira ambayo hata kama changamoto ikiibuka, ukikatishwa tamaa, basi ni rahisi kwa wewe kuweza kuanguka ama kufeli.
Sasa usikubaliane na mazingira ya namna hii, lakini pia usiweze kuruhusu, kwa sababu ukiruhusu unatengeneza nafasi kubwa ya kufeli ama kuanguka. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini, lakini pia ufahamu ni jambo gani ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako, lakini pia una jukumu gani la muhimu la kuweza kutimiza kwenye mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likakupa nafasi ya kuweza kufika kule ambako unapahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unatakiwa uweze kuhakikisha muda mwingi ama kwa asilimia kubwa unatambua yale yote ambayo yanahusiana na maisha yako ama unafahamu uhalisia. Ukiwa ni mtu ambaye utafahamu uhalisia na unatambua, ni hakika zaidi unaweza ukatengeneza mazingira mepesi ama ukafahamu ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya chenye kukusaidia ama kukuimarisha wewe kusogea sehemu fulani ama kuepukana na mazingira ya aina fulani ama kuondokana na adha ya aina fulani. Kwa hiyo ukifahamu uhalisia wa maisha yako na ukatambua ya kwamba wewe ni nani, hii itakurahisishia, lakini pia itakutengenezea mazingira rahisi zaidi kwa wewe kuweza kupiga hatua ambayo unakuwa unahitaji ama kuweza kufanikisha malengo zaidi, kwa sababu asilimia kubwa wengi huwa tunajituma ama tunafanya vitu ambavyo hatuna ama hatufahamu uhalisia ama hatuna uhalisia na hivyo vitu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu unafanya kitu unakuja unafeli ama unaanguka, ni kwa sababu hatujui uhalisia wa maisha yetu, lakini pia na ni msimamo gani ambao inatakiwa uweze kuweka kwenye hicho kitu. Lakini pia unakumbushwa kuto kukata tamaa. Kwa hiyo ukiota njozi ambayo kuna sungura ambaye anakula karoti, basi ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika swala zima la kukata tamaa. Basi usikate tamaa, kwa sababu magumu yapo katika kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata urahisi ama unaweza ukafanikiwa kwa urahisi. Magumu yapo, lakini pia kila kitu kina ugumu wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba haukati tamaa. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata nafuu, hata ukisema kwamba uende ukasimame sehemu fulani mpya, bado utakutana na penye pana ugumu wa aina fulani. Yaani kila kitu ambacho kipo ama kila kitu ambacho kinafanyika kina changamoto zake ama kina ugumu wake. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo ni jepesi. Kikubwa, asilimia kubwa wengi huwa wanafaulu ama wengi huwa wanabahatika, wanaenda mbali zaidi, na hii ni kwa sababu hawajakubali kuweza kukata tamaa. Ameshikilia msimamo ama msimamo wake ni ule ule, basi hichi ni kitu ambacho mwisho wa siku kitamfanya afike kule ambako anapahitaji ama kitamfanya aweze kupata matokeo ambayo ni mazuri, na mwisho wa siku aweze kufurahia safari yake ambayo alikuwa ameianza. Kwa hiyo kuwa makini katika hili, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utawekeza zaidi nguvu katika kile kitu ambacho unakifanya, iwe ni jambo la kiuchumi, iwe ni jambo ambalo linahusiana na maisha yako binafsi, basi inatakiwa jitume, wekeza nguvu zako kwa jitihada zote, basi hakika unaweza ukavuna mazuri na makubwa ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri pindi ambapo unaweza kutambua na unabaini ni kitu gani ambacho ni cha muhimu zaidi ukifanye, ama ni jambo gani ambalo ni kubwa inalotakiwa uweze kulifanya kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ukiweza kuwa makini katika hayo, ni hakika unaweza ukafanikiwa, ni hakika unaweza ukapiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784664102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.